Kitu kikubwa ambacho ningependa niongee ni mambo makuu mawili.
Ndio.
Jambo la kwanza ningependa kukutuma. Tangia kipindi ambacho Magufuli amekuwa rais mpaka kipindi hiki hatujawahi mpokea rais kuja katika wilaya ya Kalambo, hatujawahi.
Ndio. Sawa.
Yeye anaishia na Manyele, Sumbawanga na kurudi. Sisi tumekuwa sasa hivi wananua na Kalambo.
Sawa.
Hilo ni la kutuma aje, kwa sababu wanapowatumanyie kuna mkubwa ambaye anaweza akajibu kila kitu ambacho ni kero, kwa sababu wewe hutajibu yote.
Nakushukuru sana. Na bahati nzuri linanihusu mimi, kwa nitalitolea ufafanuzi. Wakati tunaingia sisi madarakani, mimi takriban nina mwaka mmoja na nusu, na mimi nilikuwa mlalamikaji kama nyinyi. Nimelalamika sana kwa sababu ni kweli, ni ukweli usiofichika. Viongozi wa kitaifa wa ngazi ya rais, waziri mkuu na wengine wanapokuja katika maeneo huwa wanakuja kutatua changamoto nyingi zile ambazo ngazi ya mkoa wanakuwa wameshindwa kuzitatua. Lakini kwa bahati mbaya sana, changamoto zetu nyingi tulizonazo zaidi ya 70% zinatakiwa kutatuliwa na sisi wenyewe. Wao wakija wanakutana na changamoto hata 20% haifiki, jambo ambalo limetupa lawama kubwa sana kwamba nyinyi mpo na kazi ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa ni kuhakikisha mnaisimamia serikali vizuri katika mkoa wenu. Sasa nyinyi inakuwaje mpaka sisi viongozi wa kitaifa tuje ndio tuanze kutatua changamoto ambazo zinawahusu nyinyi? Wakati naingia madarakani mwaka mmoja na nusu uliopita, kilio hiki na mimi nilikuwa nacho na nilikifikisha sehemu husika kwamba ndugu zangu, viongozi wenzangu, viongozi wangu Wanarukwa wana tatizo kubwa sana la kuto kutembelewa na viongozi wa kitaifa, si tu kwa sababu wanawapenda, lakini wanahitaji kutatuliwa changamoto zao. Walitusikia. Toka nimeingia madarakani hivi katika jimbo, katika wilaya hii nimeshaleta viongozi wa kitaifa wawili ambao kipindi cha nyuma hawakuwepo. Mnamjua nani alikuja hapa? Alikuja Chongolo. Ni kiongozi mkubwa, ni kiongozi ambaye ana uwezo wa kutoa maelekezo leo na kesho akatekeleza. Alishakuja hapa waziri mkuu, mnakumbuka? Na mimi nilikuwepo. Zamani hawakuwepo. Lakini hata hawa ambao mnasema wanaishia wapi? Sumbawanga mjini, nao walishakuja, zamani walikuwa hawaji. Kwa hiki ni baada ya sisi kusikiliza kilio chenu na kukipeleka maeneo husika na wakakifanyia kazi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye anajua kwamba mnamuhitaji, sio kwamba hafahamu, tulishamwambia na anafahamu. Lakini kama mnavyojua nchi hii ni kubwa na mambo yaliyomo ndani ya nchi ni makubwa, na yeye ndio ambaye anayaratibu mambo yote. Kwa hiyo yeye kama yeye kashasema atapanga ziara ya kuja huku, na wataalamu wake na wasaidizi wake wameshasema watampangia ziara ya kuja huku. Lakini kila kitu ni hatua jamani, tuendelee kuvumilia. Tumeshapata waziri mkuu amekuja na alitatua kero zetu.